Nitoe kweli kweli. Kigezo nambari 1 ni lazima uwe na ofisi kwanza. Simba lazima muwe na ofisi ambayo itakuwa imepakwa rangi za klabu ya Simba na ziwe na logo ya klabu ya Simba, na kama tawi mtakuwa na logo yenu nayo mtaichora pale.
Nguvu moja,
Hicho ni kigezo namba 1. Mkisha kuwa na ofisi, inatakiwa muwe na wanachama wa tawi. Sawa? Shikeni vizuri hapo, wanachama wa tawi. Kuna wanachama wa tawi na wanachama wa Simba. Sawa? Ni lazima muwe na wanachama wa tawi wasiopungua 50. Simba
nguvu moja,
wasiopungua 50.
50.
Na mkisha kuwa na wale wanachama 50, mnatakiwa au wanachama 50 pia, tawi ni lazima liwe na kigezo chake ikiwemo ada za tawi. Sawa? Wawe na kadi za tawi, namba 1 hiyo. Wale 50 ni lazima wawe na kadi za tawi husika, ili lenu la Weruweru, Chekereni Weruweru, si ndio? Kwa hiyo lazima muwe na kadi zenu za tawi kwanza. Sawa? Mkisha kuwa nazo, mnaorozesha majina. Kuna fomu maalum sasa hivi Simba wamezitoa, sio zile tu za kila mtu. Tukimaliza nitazimtumia mwenyekiti hapa, atakuwa nazo. Na sheria zile fomu za Simba lazima uziprinti kwa rangi zake, sio black and white, ziwe vile vile na rangi zake. Kwa hiyo mtajiorozesha wanachama, na baada ya hapo mtachagua uongozi. Nafurahi upo, lazima kuwe na mwenyekiti, lazima kuwe na katibu na wasaidizi wake, ni lazima kuwe na mtunza hazina asiye na msaidizi. Mtunza hazina anaga msaidizi, na lazima kuwe na wale wajumbe watano. Kati ya wale wajumbe watano lazima mmoja awe mwanamke. Simba,
Nguvu moja.
nadhani katibu utakuwa unaandika hayo na nitakutumia na katiba ya Simba pia. Ni lazima katika wale wajumbe watano mmoja awe mwanamke. Ni kwa nini basi Simba imeamua kufanya hivi? Imeamua kufanya hivi ni ili kuweza kututambua na wote tuweze kupata zile haki sawa na wengine wote wanazozipata. Kwa sababu mwanzo kulikuwa na malalamiko kwamba watu wa Dar wanapendelewa. Mimi niwahakikishieni, kujitoa kwenu ndiko kutakako kufanya wewe na wewe upendelewe. Mimi juzi wakati draw inachezeshwa na mimi nilikuwa dukani pale, kwa waliokuwa wakiangalia live nadhani kama kuna aliyebahatika kuniona, ndio kwamba nilikuwa nimevaa jezi ya Vunja Bei ambayo kidogo tukawekewa masharti. Sawa, tulikuwepo pale, nilipata mwaliko wa kwenda kuangalia draw inavyochezeshwa. Sababu mimi ni mwanachama wa Simba toka mwaka 2002, na kwa bahati mbaya enzi zile nikiishi Dar es Salaam nilicheza cheza kidogo Simba Kids. Na pia kwa sasa hivi mimi ni mwalimu wa mpira mwenye diplomasia CAF. Kwa hiyo ili muwe wanachama na tawi rasmi, mkisha kizi vigezo hivyo, mtatafuta mdhamini kwa wale wanachama wenye kadi. Uzuri katiba imeruhusu hata mmoja anaruhusiwa kuwadhamini ili kuwa sasa tawi rasmi. Sawa. Mimi nina kadi, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwadhamini. Nina watu wengine watano ambao ni wale viongozi wenzangu wa mkoa, wote tuna kadi za Simba. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuwadhamini. Kwa hiyo tukisha wadhamini, mtaleta maombi kwenye tawi la mkoa ambalo nasikitika kusema bado halijasimama, ndio tuko kwenye kumkamilisha ili kulisimamisha. Na lengo kulisimamisha, sisi tuliochaguliwa, ukiangalia viongozi wote tuko Moshi mjini, wawili tu ndo wako vijijini. Kwa hiyo itabidi tuite viongozi wa wilaya zote sasa, ili nyie matawi yote ya wilayani yaweze kuleta maombi pale, ambapo kutakuwa na ada ya kulipa. Hilo naomba tulielewe, kwa sababu tawi la mkoa nalo linatakiwa kulipa ada makao makuu ya shilingi 500,000, ila kwa tesi zilizopo sasa hivi itapanda, itakuwa ni milioni 4 kwa tawi la mkoa kulipa kule makao makuu. Na yote hayo ni ili tusajiliwe. Sawa. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo machache. Bei yake sasa mkisha kamilika wale 50, ndo tunakuja sasa ili na nyie mkidhi haki ya kupata certificate kutoka Simba makao makuu. Inatakiwa angalau Angalau Simba
Nguvu moja,
muwe na kadi za mashabiki wasiopungua 100. Umeona kasheshe hiyo? Na ambapo sasa hiyo ili muwe na kadi za mashabiki ndio mnazipata kutoka kwa ndugu zetu wa CRDB na NMB, ambapo wataelezea jinsi ya kuzipata. Kabla ya kukaa, akishamaliza NMB mimi nitaelezea ya CRDB. Simba.
nguvu moja.
Kwa hiyo mkisha kidhi hivyo vigezo hivyo, tayari mtakuwa tawi kamili. Na sasa hivi ni tofauti na zamani. Ndio maana mmeambiwa mnaanzia, ili uwe mwanachama wa Simba uliyekamilika ni lazima uanzie kwenye ushabiki kwanza. Kwa hiyo sisi kidogo tumepata upendeleo, tulikuwa wanachama toka mwanzo. Kwa hiyo sasa ni lazima muwe mashabiki. Najua wote ni mashabiki, lakini ili uweze kutambulika ni lazima uwe na ile kadi ya ushabiki. Sawa? Nadhani kwa wale kindakindaki watakuwa wanaelewa. Tulianzaga na benki ya Posta ikasuasua, tukaja tukahamishiwa Equity, ikawa ndivyo sivyo. Nadhani hata kwenye kikao cha viongozi wa matawi pamoja na maadimini wa magrupu ya Simba, mimi kidogo, bwana NMB utanisamehe, kidogo nilikuwa ni mbishi wakati tukaambiwa kwamba ni NMB na CRDB watakuwa ndo wanaotoa kadi za mashabiki, kwa sababu ilibidi ni hoji kwamba tulikuwa benki ya Posta tukatoka tukaja Equity, then sasa hivi mnatuleta huku, lakini hatuoni progress yoyote. Nashukuru watu wa NMB waliokuwepo pale na wa CRDB waliokuwepo pale, walitujibu na walitoa elimu ambayo ilishibisha. Na kwa bahati mbaya siku tulikuwa wote pamoja na wapinzani wetu, siku tunapata ile semina tuliwekwa pamoja. Kwa hiyo tulikuwa nusu Simba nusu Utopolo. Simba. Kwa hiyo sasa niwaombe, ili usiwe shabiki jina, sawa? Ili usiwe shabiki jina, hebu jitolee. Jitolee, japo viongozi wetu wa Simba bado hawajasema kiwango kamili kwenye benki ya NMB, lakini kwenye benki ya CRDB nitaeleza pale mwishoni kiwango cha kwenda nacho. Cha msingi uwe na kitambulisho chako cha NIDA au namba au kitambulisho cha mpiga kura, leseni ya udereva bado mna na au leseni ya udereva, kwa sababu tuendako, of course mimi kitaaluma pia ni mhasibu Katika Bankers Union walikuwa wanataka kuondoa kitambulisho cha leseni ya udereva, na mimi niliungana nao kwa sababu ifuatayo. Kwenye nchi za wenzetu leseni ya udereva kwa mgeni unapewa tofauti, kwa hiyo unajulikana kabisa, yani kupitia rangi ya leseni wewe ni mgeni. Lakini kwa Tanzania wote tunapewa leseni yenye rangi moja, haijalishi ni mgeni, haijalishi ni raia. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya money laundry kupitia kitambulisho cha leseni ya udereva. Ndio maana niliuliza kwanza, ila leseni ya udereva nayo inakubalika pia. Kwa hiyo cha msingi ni hicho, muandae hivyo na pesa kidogo. Kwa upande wa wapinzani wetu, wao kufungua akaunti ya NMB ya ushabiki ni shilingi 29,000 kama sijakosea, ila kwetu hawajaisema. Labda tu na mimi nipendekeze tujiandae kwa kuwa na kiasi hicho pia, ili kitakaposemwa tusije tukaaibika. Sawa, hilo atalielezea vizuri mwenzangu wa NMB hapa. Sasa mpaka hapo nilipofikia, niombe kama kuna swali lolote la ufahamu uulize ili nikujibu.